Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika mwendelezo wa makala kuhusu mchakato wa utakatifu wa mtumishi wa Mungu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimekupitisha namna ambavyo mchakato huu umeanza na tunaendelea kutafuta na kuweza kukushirikisha haya na yale kuhusiana na mchakato huu. Na kwa ujumla mchakato huu kadiri ya vyanzo mbalimbali unaendelea. Kwa namna gani? Basi endelea kuungana nami kupitia makala hii ambayo inakujia kila siku ya Jumatano, makala ambayo inaitwa Mchakato wa Utakatifu wa Nyerere ama Utakatifu wa Nyerere. Na nikushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Mchakato wa utakatifu ni jambo la kihistoria, hivyo unaeleweka kwa kuieleza historia yake. Ukristo ni dini iliyochukiwa na serikali ya Roma katika historia hiyo inavyotuambia. Hivyo Wakristo waliteswa, waliuawa ili kuangamiza Ukristo. Na tumeangalia na tunaendelea kuangalia katika makala ya historia ya mababa watakatifu tangu Mtume Petro, namna ambavyo mababa watakatifu walivyokuwa wakipambana na makaisari, na makaisari kwa maana wakuu wa serikali, ambapo tuliona namna ambavyo serikali ya Roma ilivyokuwa ikitaka kuteka mamlaka ya kanisa yote yawe chini ya serikali na waweze kutawaliwa na serikali, kuongozwa na serikali. Lakini baadhi ya mapapa walionekana kuto kukubaliana, mapapa pamoja na viongozi wa kanisa Katoliki wengine wakichukia ama wakiona kwamba sio sahihi kanisa, masuala ya kanisa yakashirikiana au yakashirikishwa na masuala ya serikali. Na tumeona katika maandiko matakatifu pale Yesu alipoulizwa na mitume alipojibu kwamba ya Kaisari aachiwe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu. Hivyo basi ndivyo tunavyoona na jitihada mbalimbali, nia mbaya ya makaisari ama serikali za wakati huo. Kwa hiyo Wakristo walio wengi, viongozi wa kanisa walioongoza kanisa Katoliki duniani, namna ambavyo waliteswa, waliuawa na kuangamizwa. Hata hivyo Wakristo hawakutikiswa na serikali. Baadhi ya waliouawa wakaja kutangazwa ni watakatifu wafia dini. Mwishowe Ukristo uliishinda serikali na ikajikuta inautangaza kuwa dini rasmi ya Ulaya. Baada ya hapo kukaibuka utakatifu uliopatikana kwa kuishi maisha ya kuitetea imani bila ya kuuawa. Hadi leo kuna aina za watakatifu, yaani wafia dini na wanaoishi maisha ya kiimani. Utakatifu wa hao watu ulitangazwa na waumini wenzao, hawakuhitaji Baba Mtakatifu au askofu wa jimbo awatangazie. Mwaka 604 waumini wa jimbo la Roma walimtangaza Gregory kuwa mtakatifu muda mchache tu baada ya kifo chake. Waumini pia walipenda kuhamasisha masalia ya marehemu na kuyapeleka mahali panapofikiwa na wengi. Mathalani masalia ya Clara Bernadeta ama Sister Bernadeta Mbawala wa Songea aliyefariki dunia mwaka 1950. Masalia hayo yalihamishwa mwaka 2012. Hata hivyo, ilitokea waamini wakaanza kuvuruga utaratibu. Ilipofika hapo, akabaki askofu tu ndiye anayetangaza na papa akawa anatangaza watakatifu wa jimbo la Roma pekee. Lakini historia inatuonyesha mataifa hayakuacha desturi ya kuaminiana kwamba mtu fulani kwa matendo yake ni mtakatifu. Desturi hii inaitwa cult, na inapodumu kwa miaka mingi, kanisa huweza kumtangaza mtu husika kuwa mtakatifu. Kabla ya mwaka 993 iliwezekana mtakatifu asikubalike katika jimbo jingine. Hivyo kuanzia mwaka 993 maaskofu waliomba Baba Mtakatifu awe anatangaza watakatifu wa kila jimbo ili wajulikane duniani kote. Mwaka 1588 Baba Mtakatifu aliunda idara ya utakatifu imsaidie, ikawa inauendesha kile kinachoitwa mchakato kama kesi. Hadi leo kanisa linapoanzisha tunachokiita mchakato linakuwa limefungua kesi inayokaribisha wanaopinga na wanaokubali kwamba marehemu fulani ni mtakatifu. Ndipo hapo tulipoona katika makala zilizopita kulikuwepo na kundi linalokubali mchakato wa utakatifu wa mtumishi wa Mungu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa mtakatifu, na vikatajwa vigezo kadhaa vilivyomfanya ama vilivyowafanya kundi hilo kukubali mchakato huo, ikiwemo imani yake kwa kanisa, kwa mtu wa sala, lakini pia tunaambiwa alikuwa ni mtu wa kwenda kuungama, lakini vile vile maisha aliyokuwa akiyaishi yalikuwa ni maisha ya kawaida ambayo yalikuwa sio mtu wa tamaa, kuwa na mali, sio mtu wa rushwa, lakini pia tuliona namna ambavyo alivyoweza kuhamasisha vile vile kwamba kila Mtanzania aweze kuonja ama kufurahia keki ya taifa. Kwa hiyo tumeona hayo, lakini tukaona kundi jingine linalopinga mchakato huo wakisema kwamba alikuwa Nyerere, alikuwa mdhambi, ametenda mengi katika utawala wake. Wakataja vile vile vita ya Uganda, wakati huo Uganda ikiongozwa na Rais Idi Amini Dada, lakini vile vile akazungumziwa masuala ya kuamrisha kutumia nguvu watu kukaa katika vijiji vya ujamaa. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ni matumaini yangu umeendelea kupata mengi kuhusiana na mchakato wa mtumishi wa Mungu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa mtakatifu, na umepata picha kwamba mchakato unaendelea, haujasimama. Hivyo ni wajibu wangu mimi na wewe kuendelea kufuatilia na ukafahamu mengi kuhusiana na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mwaliko kwetu sote kuendelea kusali na kumwombea huko aliko, ili Mwenyezi Mungu aweze kutenda miujiza kupitia mtumishi wa Mungu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na miujiza hiyo ikaweze kutendeka miongoni mwetu na hatimaye kuweza kuthibitisha hakika kweli Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aweze kuwa mtakatifu. Kwa muda huu sina la ziada. Nikusihi endelea kufuatilia mfululizo huu wa makala ya mchakato wa mtumishi wa Mungu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa mtakatifu. Ni makala ambayo inakujia kila Jumatano ya wiki ikiitwa Mchakato ama Utakatifu wa Nyerere. Nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Maoni yako ni muhimu sana tukashirikishana.
Kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Asante na kwaheri.
Ulale pema peponi.